Nimeamua kukuletea mke wangu. Mke wangu ni huyo hapa. Mbona kama namfahamu huyu? Hii sura si ngeni hii.
La kweli hii sura mimi mwenyewe sio ngeni, kama nishawahi kuitafuta. We baba, mbona unataka kunigombanisha na mume wangu tena? Ushawahi kuniona wapi mimi?
Ndo najaribu kuvuta fikra na kumbukumbu kama nitakumbuka, lakini hii sura si ngeni kabisa we mama. Tulishawahi kukutana mara moja wewe, na si mara moja, mara mbili, mara tatu.
Usiseme hivyo Zumbe. Unajua wewe ni mke wangu wa ndoa.
Hebu tulia Dr. Sengo, ndiyo najua ni mke wako wa ndoa, lakini haya mavazi nayo vipi? Mbona kavaa kama changudoa? Zumbe, unajua mambo mengine si ya kuquestion bwana eh? Zumbe, tufanye biashara tumalize. Mke wangu nimekaa naye nyumbani, nimemueleza kila kitu ambacho nakuja kukifanya huku eh? Nimemwambia kabisa kwamba kule unakwenda kucheza michezo mibaya. Sasa asingekuja huku kavaa ushungi, kavaa baibui, lazima avae kwa design fulani ambayo ni impressive eh? Na ndio maana nimemvisha hizo nguo ili mradi tu akija hapa kuvutie zaidi. Sasa wewe tena unauliza kwa nini kavaa kichangudoa? Changudoa vipi tena mwenzangu eh? Mimi nimejitolea ujue, ni wanaume wachache ambao wanaweza kufanya ukatili wa namna hii. Okay, sawa, potelea pwete, nimekuelewa Sengo. Hilo si tatizo. Na hii rangi nayo vipi? Maana mie tangu nzaliwe sijawahi kuona mtu mwenye rangi ya kijivu kama hii. Sijui kijivu hiki, sijui rangi gani. Mbona hii rangi tena? Vipi kulikoni? Bika cha mke wangu, mwelezee kuhusu hiyo rangi. Mimi nashindwa kueleza kwa mapana na marefu. Wewe ndio utakuwa na ufafanuzi zaidi. Unaweza kumweleza hiyo rangi ni rangi ya nini na imekuwaje umekuwa nayo wewe?
Babangu kipenzi Zumbe, hii rangi unayoiona hapa ni kwa sababu ya skin care. Mimi huwa naogea mafuta, naogea asali. Kwa hiyo hizo skin care ninazozifanya kila siku ndo zinanifanya hii rangi inabadilika, na itakuwa inabadilika kila baada ya siku mbili tatu, inakaa katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo ni jambo la kawaida tu, wala lisikupe shida, usiogope.
Kama naogea maziwa basi siachi. Hizi za kishua hizi. Sasa sikiliza bwana Dr. Sengo, niachie ukumbi, nishakubali hii hali. Nitaitandika hivi hivi. Kwanza nilikuwa sijawahi kuitafuna yenye rangi ya ukwaju. Leo ndo mara yangu ya kwanza, siwezi kuiacha. Okay, sawa mzee wangu. Mimi nilikuwa naona sasa uniwekee hela yangu kabisa. Ili nikiwaacha mkifanya mambo yenu mfanye kwa uhuru. Sawa, nipatie lipa namba nikuwekee pesa haraka uondoke bana.
Hapana, mimi naomba mnijibu kitu kimoja. Maana mimi nimekuja kuripoti tatizo, mume wangu kapotea siku ya 4 hii hajarudi nyumbani. Nyie mnakuja kuniletea sijui pigo za Mswati. Sasa Mswati huyo alikuwa babu yake na hakuwa na wake wengi sijui nini kama mnavyosema. Mswati alikuwa ni baba tu, ni mchungaji wa kanisa tena. Alikuwa na makanisa kibao, alikuwa anamiliki shule, hata mme wangu pia anamiliki shule yake, ni mwalimu, ni kiongozi, ni mtu mwema kabisa, hajawahi kuwa malaya yule baba. Sasa nyie mnakuja mnaniletea tena pigo, sijui atakuwa amefungiwa na kafungiwa na nani wakati mume wangu kapotea katika mazingira ya kutatanisha. Sasa nyie mniambie kama mtanisaidia kumtafuta au nichukue hatua nyingine za kisheria. Huyu mama aongea sana mkuu. Tumwambie achukue hatua nyingine za kisheria ama vipi?
Hakuna, hana sehemu nyingine ya kwenda huyu mama. Itabidi tuvae njuga tu tumsaidie. Tumtafute huyu jamaa, mimi najua tu, yani kivyo vyote vile hawezi kupotea kirahisi mtu mzima bwana. Hawezi kupotea kirahisi hivyo. Atakuwa amefungiwa ndani na mchepuko. Itabidi tumtafute kila kona na kitu tukimpata, kama ni mazingira hayo ya mchepuko tukimpata kwa kweli itabidi watulipe hela. Si hatuwezi kufanya kazi za kipuuzi hivyo. Hatuwezi hata siku moja. Kwa hiyo tutamtafuta na kama tutampata katika mazingira ya kufungiwa ndani na mwanamke basi tutalipwa.
Mama, nadhani umeelewa, umemuelewa mkuu alivyosema. Kamanda akasema kwamba tutavaa njuga hilo swala, tutamtafuta mumeo popote alipo. Tutamtafuta popote alipo, lakini kama tutamkuta katika mazingira ya kufungiwa ndani na mchepuko, basi mwatulipa pesa, kwa sababu haiwezekani sisi tufanye kazi ya kuvulundula watu katika machimbo ya wanawake. Tukimpata katika mazingira hayo basi lazima mtulipe. Jamani, mimi niko tayari kuwalipa. Ninachokitaka mimi ni mume wangu tu arudi nyumbani, kwa sababu nishakuwa na mashaka asije akafanywa kitu kibaya huko, akadhurika, akafa, akaniachia familia mimi. Jamani, nitashindwa jinsi ya kuwaeleza ndugu zake. Nimekabidhiwa yule mwanaume na familia yake, nimeambiwa nimlinde, nimtunze, anapendwa yule baba yule. Jamani, naombeni mumtafute kwa gharama zozote zile, mimi nitalipa.
Aise Kwicho, tufanye hii kazi tuchukue hizi hela za bure.
Watulipa shingapi mama? Labda kama tutafanikisha kumpata mumeo, watulipa shingapi? Yaani kulingana na mapenzi na thamani ya yule baba jinsi ninavyompenda, kwa kweli kama atapatikana kwa wakati, mimi kwa kweli nitawapa milioni 5 cash.
Afande Kwicho?
Yes afande.
Ingia msako wa nyumba kwa nyumba, atafutwa yule jamaa kila kona ya mtaa. Tena nikupe triki. Anza kuingia kwenye nyumba ambazo wanakaa masingomaza na watoto wa 2000. Mtafute yule baba kila kona ya mtaa, nakwambia nyumba kwa nyumba. Tumeelewana?
Sawa mkuu, nitaifanya hiyo kazi kishundu kwa kishundu, nyumba kwa nyumba, hadi nihakikishe huyo bwana tunampata.
Mke wangu lazima atakuwa anafanya jitihada za kunitafuta. And I feel like kama siku akiwa amenipata nikiwa katika hii hali, bado sijarudi kwenye hali yangu ya kawaida, maswali yatakuwa ni mengi sana na nitajibu. Sijui nitajibu nini kwa kweli. Nitashindwa cha kumjibu. Yani najuta, yani nisingekuja kabisa kwa huyu mama. Yani kwa nini tu kwa nilijinasibu nikaja kwa Bikachala? Kwani ana mchongo gani na mimi huyu mama? Yani I don't have idea. Nifanye nini sasa? Nitafanya nini Guram? Nifanye nini? Na nitakufa na njaa humu ndani. Kwa sababu limama lenyewe limeshanitelekeza humu ndani. Kaondoka toka alivyoondoka jana hajarudi.
Hapa sebleni hayupo. Hapa
Hawa nao hawakati tamaa.
huko chumbani.
Eh?
Tuangalie chumbani.
Yesu wangu mimi jamani.
Mlango wa chumbani nao umefungwa ngingingi.
Hawakati tamaa. Yaani kweli mmemtafuta mtu sebuleni hamjampata. Sasa simwache hadi mumtafute, kwani mimi wanandai? Jamani, jamani, jamani. Wanakuja chumbani hapa. Hawa wanakuja chumbani hawa. Oh my God. Mungu wangu mimi leo nadhalilika leo.
Huko chumbani. Tuangalie chumbani.
Leo nadhalilika leo.
Mlango wa chumbani nao umefungwa ngingingi.
Mimi wananiuzi kwa kweli. Ni bora wangekata tamaa na kurudi koma kwa. Mimi ni mzima mimi jamani ni mzima mimi. Ila tu niko katika hali ya kudhalilika jamani. Nataka kunidhalilisha jamani. Najuta kiboko ya wachawi. Najuta. Ni kitu gani kimeninasibu? Na hali hii jamani, hata sasa nitaiambia nini jamii? Nitawaambia nini? Nilikuwa nasaidia watu wenye matatizo. Leo hii mimi mwenyewe nina matatizo nashindwa kujisaidia. Yaani kujisaidia nilikoweza ni kwenda chooni tu na kunya basi na kukaja. Una wanaingia wanavunja mlango. Wanaingia hapo.
Kuna nini tena? Eti bosi wangu, manager, daktari, Dr. Sengo, kuna nini huko kimetokea? Hizo kelele zote ni za nini Dr. Sengo? Kuna nini? Yule baba kazidiwa. Eh? Sasa ni kitu gani hicho jamani?
Ushantia laana we mama we. Ushantia laana. Alafu unanitizama kwa mahaba eti. Usinitizame kwa mahaba we mama we. Wacha kunitizama tena kwa mahaba, ushaniharibia rangi yangu. Rangi yangu ishageuka kwa mzimu tena hivi kesi kama mwenda wazimu nimechanganyikiwa. Oh rangi yangu mtume. Oh mtume rasuli, rangi yangu mimi imebadilika. Sasa mimi nakwambiaje we mama we? La nasumaka wewe. Mie hapa rangi yangu isiporudi katika hali yake ya kawaida, humu ndani patajulikana vizuri, utanijua mimi ni nani sasa.
Asa huko kutishana babangu mimi ndo sipendi kabisa. Yaani mimi katika vitu ambavyo sivipendi katika maisha yangu, kutishwa tishwa ovyo ovyo, kutishiwa maisha. Ni bora tuzungumze tu hapa, tunegotiate kwamba tunafanyeje, kwa sababu tayari lishatokea hilo.
Tuzungumze kitu gani sasa? Eh? Tuzungumze kitu gani? Unajua we mama una ukulanina wa mwaka wa mbele kabisa. Ukulanina uliokuwa nao wewe kwa kweli sijawahi kuona katika mahali popote pale. Yaani umenitia marangi ya hovyo, umeniambukiza sijui gonolea hili, gonolea gani katika mwili wote mzima. Halafu bado unaniambia tu negotiate, tu negotiate. Kitu gani?
Alafu kumbe hii rangi bwana, hii ngozi inataka uchanganyie na nguo nyeusi, labda uwe na nywele nyeusi, ukiwa na mvi ndugu yangu. Kituko kama kaka kuona.
Alo, huyu mama hanjui. Na masafu ya mtume huyu mama hanjui vizuri. Ungekuwa unanifahamu vizuri wewe, usingekuwa unazungumza utumbo wa namna hiyo. Wewe hunjui vizuri Zumbe, eh? Unifahamu vizuri eh? Mimi nitakufanyia kitu mbaya ambacho hujawahi kufanyiwa tangu uzaliwe. Huwezi kuniharibia ngozi namna hii, bilionea, tajiri, bwambwalu la mabwambwalu. Wewe nitakufanyia kitu kibaya ambacho huja hey! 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 Hey!
Baba, I'm not serious. Baba, naomba unisamehe babangu. Mimi kwa kweli sikujua kama ningekuwa nikifanya na wewe hivi unapata hiyo rangi. Kwa kweli sikujua, ningelikuwa nafahamu ningemwambia mme wangu Dr. Sengo kwamba jamani nitamwambukiza huu ukwaju, lakini nilikuwa sifahamu chochote kile.
Nini nini wewe? Wewe unanifanya mimi mtoto mdogo eh? Unanifanya mimi mtoto mdogo? Kama ingalikuwa hii rangi ni ya kuambukiza namna hii, mbona Sengo hana? Kama Sengo ni mumeo kila siku uko naye nyumbani, mbona Dr. Sengo hana hii takataka? Leo mmekuja kuipata mimi? Nyie mnanicheza mchezo eh? We Dr. Sengo! Dr. Dr. Sengo!
Sasa Dr. Sengo wa nini yani?
Wa nini Dr. Sengo? Tuko wawili hapa tuzungumze tuyamalize haya mambo, kwa sababu mimi mwenyewe sikujua kama hiki kitu kingetokea hivi jamani.
We mama, nitakumaliza we. Wewe nitakuua. Sasa kabla sijakumaliza, nataka Dr. Sengo aje anieleze. Who is the motherfucker you? Ni kiumbe gani hiki kaniletea? Ni kiumbe gani kaniletea mimi kimekuja kuniharibia ngozi yangu? Ngozi yangu imeharibika, nimepoteza mvuto kabisa. Zumbe yule handsome boy bilionea, si mimi tena. Nimekuwa mwenda wazimu kichaa, ngozi ya hovyo. Mie wewe nakumaliza we mama. Sengo!
Ungelijua kwamba hadi watumishi wa Mungu, kiboko ya wachawi, mkuu wa shule, watu mashababi kabisa. Hiki kikombe wamekinywa, usingekuwa unanitilia kelele we babu. Sikiliza we babu wewe. Mimi mwenyewe hii rangi sio kwamba naipenda, eh. Siipendi. Lakini ndio hivyo tu, afu sikujua kama mimi nikifanya hivi mimi nitamwambukiza mtu. Na Sengo mimi kweli ni mme wangu yule, lakini sijabahatika kukaana. Tulikuwa tunalala mzungu wa nne toka nibadilike hii rangi. Alikuwa anakataa. Kwa hiyo tulikuwa tunalala mzungu wa nne, sijampa chochote kile, ndio maana yeye hajapata ngozi kama ya kwako.
Si unaona sasa? Ndio ule ule ukulanina ambao unauzungumzia mimi. Ndio maana nataka Dr. Sengo aje anieleze. Kama yeye alikuwa anaikataa, analala mzungu wa nne hadi dakika za mwisho alafu aje kunipa mie, alikuwa anategemea nini? Eh? Kwa nini Dr. Sengo yeye aikatae halafu aje kunipa mie? Ina maana alikuwa anataka mie nibadilike niwe kama mzimu mwenda wazimu kama nilivyokuwa sasa hivi. Dr. Sengo! We Dr. Sengo!
Hata unajua mimi nacheka kama mazuri. Sasa Dr. Sengo wa nini? Kwamba Dr. Sengo atakusaidia hiyo rangi itoke. Kama imekuwa imekuwa tu. Na hii rangi nikwambie haiwezi ikatoka hospitali, kwa sababu mimi nimejaribu hospitali hadi kwa wachungaji, lakini wapi. Kwa hiyo hii rangi ni ya kwetu mimi na wewe. Pacha, mapacha tunaofa tuliofanana eh. Haya, hawaoni tukipendezana eh. Sikiliza Zumbe. Unajua wewe umeitaka mwenyewe, si ndio? Umeitaka mwenyewe kwa sababu Sengo kaja kuniambia nyumbani kwamba mke wangu kuna mtu anakutaka tena analazimisha kabisa, anataka kuimung'unya. Basi mimi nikasema okay, ngoja nikamtunuku kwa sababu yeye mwenyewe mume wangu kaniruhusu. Sina budi kufanya.
Alafu wewe unajua mimi nimeweka pesa hapa. Nimeweka pesa nyingi 20 millions. Mimi siwezi kuweka pesa nyingi milioni 20 kwa sababu ya kuambukizwa takataka ufila huu. Huu si ufila huu. Ufila ngoto kwa milioni 20. Sengo leo atanielekeza vizuri. Sengo! Sengo na wewe nakumaliza. Wewe mfu wewe. Nakumaliza na Sengo naye atarudisha pesa zangu kisha nitamaliza. Hii rangi nitajua mwenyewe kwa kuipeleka mimi. We Sengo! Sengo!
Bosi, bosi unaitwa?
Yeah, nimesikia lakini kausha. Kausha. Najua kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. So anytime naweza nikakimbia hapa hospitali. So make sure unakuwa very active here and everything, make sure will be all right, okay? Naweza nikakimbia muda wote ule kwa sababu najua kuna kitu hakiko sawa.
You are most welcome in my home. Karibu katika nyumba yangu, kipozeo cha moyo wangu. Ah, hiyo siipendi. Siipendi kabisa. Usiniite kipozeo cha moyo wako bwana. Just call me your baby, right?
Unajua Wakongomani wamemchukua mke wangu and I was stayed here lonely. Nilikuwa mwenyewe mpweke, no one can give me even some happiness. Basi nikawa niwe mlevi tu, ninywe pombe, whatever the case. Nimekuokota wewe, I don't know your behavior, I don't know you, but that is why I just call you, nakuita tu majina ovyo ovyo, kipozeo cha moyo wangu. I see that name is very amazing, you know?
Amazing kwako. Yaani mimi uniite kipozeo? Kipozeo vipi? Hilo jina wewe unaona liko sawa kweli wewe? Kama umeshindwa bana kuniita jina la mahaba, ni heri uniite hata jina langu.
Okay, anyway, no problem. What is your good name?
Jina langu nililopewa na wazazi naitwa Suwema, lakini watu mtaani wamezoea kuniita Msunkwa. Hata wewe pia naomba kama umeshindwa kuniita baby niite Msunkwa.
Msunkwa. Msunkwa, your name is very crazy by the way. Lakini sawa, Msunkwa ni jina zuri sana. Mimi mwenyewe nimelipenda sana. You have a good name. Msunkwa, kisuzio cha moyo wangu, kipozeo. Kipozeo unasema ulitaki, basi nitakuwa nakuita Msunkwa. Msunkwa kipenzi changu, la azizi.
Nimechoka sasa Bakari Kiboga jamani. Mkaribishe mgeni, muonyeshe na chumbani apumzike. Saizi usiku, mambo ya kupigana kelele Msunkwa. Twende tukapumzike kwanza. Pombe zikikuisha kichwani ndio tutazungumza kama watu wazima, tutaelewana.
Okay, just follow me. Nikavunjika mimi mwenyewe nimechoka. Twende. Mama, ina
Maana mzee ndo kakatala kabisa kuja kujumuika pamoja na sia hapa nyumbani. Mbona mazingira haya mazuri, najua mama yangu umeona mwenyewe. Everything is here, kila kitu kiko sawa, no problem. Sasa ni kitu gani kinafanya mzee Bakari Kiboga anashindwa kuja kujumuika na sie pamoja hapa?
Mwanangu, nimeongea na yule baba kwa kweli, Shemtoi shahidi huyo hapa. Nimeongea naye yule baba kwa kumbembeleza kwa namna yoyote. Hataki, hataki kabisa. Halafu sasa anachokisema eti kwamba sisi tukija hapa eti wewe umetuoa. Namwambia sasa natuoaje yule kijana mdogo na ameamua kutusaidia mtoto wa watu, hataki kusikia. Basi mimi sina namna nyingine ya kumsaidia, lakini leo nilipanga niende tena nirudi pale nyumbani, niende nikazungumze naye kwa mara nyingine kama atanielewa.
Umeona sasa kwamba Dr. Sengo alikuwa ananifanyia ukulanina na ameniambia kwamba atakuwa karibu hapa, nikipata shida changamoto yoyote nitamuita atakuja. Sasa naita takriban saa nzima. Ha? Haiwezekani. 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 Mie nitakumaliza wewe. Alafu Dr. Sengo atanirejeshia pesa zangu. Wewe nakumaliza kwa laana hii ulionipa, lazima nikumalize.
Yaani unavwavwanya wewe. Hebu acha kuvwavwanya basi. Unanimaliza, una uwezo wa kunimaliza mimi wewe? Una uwezo wa kunimaliza wewe mzee? Huna uwezo wa kama una uwezo kweli simama. Simama tuzipange turuke kama una uwezo kweli wa kupigana wewe. Nikufyatue kizazi. Mimi sikuogopi, nyanyuka nikuonyeshe.
Let me show you ubwambwalu. Kwa nini wananiita bilioni ya katili bwambwalu kupitiliza hapa mjini? Wacha nikuonyeshe, nikutoe ubongo mie.
Dokta, usiondoke, ngoja kwanza. Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani kinaendelea hapa hospitali? Maana usije ukaniachia matatizo mimi hapa. Kama kuna shida ni heri na mimi niondoke.
No, hatuwezi kuondoka wote Dr. Martha. Huu msala wewe haukuhusu hata kidogo. Msala huu ni wa kwangu, mimi ndo natakiwa kuondoka. Nakumbuka kuna wagonjwa bado wanahitaji huduma. Tukiondoka wote hapa tunaweza tukapata kesi kubwa zaidi. Endelea kuhudumia wagonjwa, acha mimi nitoroke.
Sasa unatoroka kitu gani dokta? Eti Sengo, maana hospitali ni ya kwako. Sasa tuseme unamuogopa Mzee Zumbe. Mzee Zumbe ni mwenda wazimu. Hata wewe mwenyewe unakumbuka maneno aliyokuwa anayasema pale mbele yako. Eti ananitaka mimi alale na mimi kwa milioni 20. Sasa huyo mtu ana akili timamu huyo? Si mwenda wazimu huyo? Kuna mtu anaweza kufanya kitu kama hicho kweli? Hilo swala haliwezekani hata siku moja. Sasa kama wewe unamuogopa Mzee Zumbe wakati hospitali ni ya kwako, ofisi ni ya kwako, wewe ndo mwenye mamlaka, unakimbia alafu unaniacha mimi. Sasa mimi unaniachia msala gani ambao siujui? Ni kitu gani umekifanya wewe?
Tamaa ya pesa Dr. Martha inaweza ikaniingiza kwenye trauma kubwa sana. Baada ya wewe kukataa ule mchongo wa milioni 20, yule bwana aliniambia kwamba kama nitamleta mke wangu basi atanipatia zile pesa kwa mchongo ule ule. Basi mimi sikukataa ile pesa bana. Nikasema okay, ngoja nikuletee mke wangu. Nikachekecha kichwa nikasema no, siwezi kwenda kumchukua mama wile kuja kumdhalilisha kwa kiasi cha pesa hiki. Japo ni pesa nyingi lakini siwezi kumdhalilisha mke wangu. Nikatafuta mwanamke ambaye yuko hovyo hovyo kidogo huko kwenye maklabu nikamleta. Na yule babu kwa sababu akili sijui hana akili yule alikubali tu kwamba sawa, huyu ndo mke wako sawa sawa, akanipa zile hela milioni 20 kaniingizia. Sasa nilivyokwenda kuchungulia kule baada ya zile kelele, nikaona yule bwana kabadilika, amekuwa na rangi sawa na yule mama ambaye nimemleta pale. Sasa hii ni kesi kubwa hii.
Alo, unajua nyinyi ni watundu sana nyie. Halafu mnatafuta matatizo ya hovyo hovyo ambayo hayawezi kuelezeka hata kwenye jamii. Sasa utamueleza nani utumbo wa kimalaya malaya namna hiyo akakuelewa? Huyo mama ni yupi kwanza huyo?
Huyo mama akasema anaitwa Bi Kachala. Anasema anakufahamu.
Bi Kachala? Na ndo sauti yake hiyo. Toba!
Toba Mungu wangu. Jichukulie uangalifu Dr. Martha.
Aise huyu wenyewe. Hata wenyewe. Sasa tuseme namna mtu.
Wananitafuta mimi hao.
Napita na mlango eh?
Oh my God.
Napita na mlango.
Mungu wangu. Na sijui kama ule mlango nilifunga kweli kwenda hapa.
Mlango wenyewe kamafuta. Unachoma unajua. Thank you. This is one of the most suspected house. Katika nyumba ambazo nilikuwa nafikiri kwamba nikiingia tu lazima nitamkuta yule bwana Guna, lakini hakuna mtu.
Kumekuwa kimya kama wamehama vile. Aise wenyewe nyumba hii, hodi humo. Lakini bwana, sikia harufu la jibaba humu ndani, harufu ya kwapa la jana mume. Mbona kama kuna mwanaume humo? Wacha nianze kutafuta, wacha nitafute.
Vipi mwanangu, natumai kila kitu kimekwenda sawa, kwa sababu leo umerudi nyumbani na tabasamu. Ukitabasamu mwanangu, unanikumbusha marehemu mama yako na mafanana, yaani kutizama hivi ukichekacheka hivi namuona mke wangu kabisa marehemu binti Msegena.
Si, da, mzee wangu huyu kweli nimeokota baba. Yaani sijui sometime akili zake anazifyatikaga wapi. Yaani serious kweli. Unamwambia mtoto wako wa kiume tena eti kwamba anafanana na mke wako ndi akicheka. Kwa hiyo mzee, unataka kuniambia kwamba bi mkubwa alikuwa anafanana na mimi eti?
Copyright. Copyright, unafanana na mama yako sana. Kwa hiyo ndio maana unaona mimi wewe kijana wangu wa pekee nimekushikilia na kutunza kwa lolote lile unalotaka, lazima nifanikishe, kwa sababu taswira ya muonekano wako inanikumbusha marehemu mke wangu.
Da, kama ndio hivyo, bi mkubwa alikuwa na mkebe mkali sana, sura si bandidu kabisa, alikuwa na sura ya kinyabumbu kweli kweli.
Ah, we, hebu acha kuongea ujinga. Alikuwa mrembo mrimbwende kupitiliza, hususani sio kwamba umefanana naye direct kabisa hivi. Sura yako mbaya hiyo, una sura mbaya wewe mtoto, sijawahi kuona. Ukitabasamu ndio inakuja sura ya mama yako. Ukinuna, ukikaa hivyo kawaida, hakuna chochote, hamfanani hata theluthi. Ko hasa kununa. Kumbe linapenda nikiliambia linafanana na marehemu mama yake. Hebu acha ujinga wewe, mtoto wa kiume wewe. Hebu nipe ripoti za shule kwanza.
Shule safi mzee. Kwanza nikushukuru sana mzee wangu kwa sababu 90% ya mafanikio hadi mimi nafanya mtihani, wewe mkono wako umetumika sana mzee wangu. Mimi nikushukuru katika hiyo, nakushukuru sana. Mtihani ushaisha, tumemaliza mtihani na mitihani yangu yote nimeiandika kwa usahihi na inapelekwa baraza la mitihani kama ilivyo kwa wanafunzi wengine. Nashukuru sana, hakuna usumbufu tena nilioupata mwingine.
Somi hilo. Mwanangu wewe tayari naona kabisa upo katika high rank. Najua maana ya high rank.
High rank juu mzee, degree.
Mambo ya H na nini PhD, masters huko. Mwanangu hilo jana mume hilo. Sasa kwa sababu tayari mtihani umeshakwisha, sidhani kama kuna haja ya kuendelea kugombana na wale walimu. Ngoja niende nikamsaidie yule mzee arudi katika hali yake ya kawaida sasa. Wakati wa mateso na ungedere mwingi, unyanye, utumbili, uishi hapa. Ngoja niende nikamweke sawa.
Anayejiamini hapigi kelele, kijola cha kuku mbili unajikuta mayele. Anayejiamini hapigi kelele. We Bakari Kiboga, umesema unataka kula nini?
Wali njegele.
Ah, ubweche. Ngoja nikukorofishie sasa, nikuonyeshe kwamba mimi fundi kuliko hata huyo mke wako ambaye amechukuliwa na mkongomani unayemtajataja muda wote. Anayejiamini hapigi kelele. Hodi Bakari, hodi mpaka ndani. Ko Bakari, huyu naye nani katika mjengo wangu? Bakari, huyu naye nani? Bakari Kiboga, please naomba uniambie huyu ni nani ambaye kajiachia kabisa 24 hours katika mjengo wangu, anaosha vyombo tena kwa kujiamini, huku anaimba taarabu ya vijembe. Huyu ni nani? Huyo kisuzio mke wangu. We baba we. Si nimekukataza hilo jina kwamba mimi silitaki. Mimi sio kisuzio, tafadhali tafadhali, kumradhi. Na kuomba usiniite kisuzio. Hizo dharau bwana, unanihitaji kisuzio? Mimi naitwa Suema. Kama huwezi kuniita Suema, basi niite Msunkwa. Msunkwa.
Msungwa, haya Msungwa, niambie umefata nini katika nyumba yangu, kwenye nyumba ya mtu na mume wa mtu usiku huu wa manane? Umefata nini hapa? Mimi sina majibu ya kukupatia, muulize huyo mume wako hapo. Bakari, Bakari Kiboga, naomba uniambie huyu ni nani? Ina maana Bakari Kiboga mme wangu, mimi kutoka hapa nyumbani siku mbili tu tayari ushaniletea mke mwenza, tayari ushanisaliti wewe mwanaume. Usinifokee mwanamke, usinifokee bi mlale, usinifokee mwanamke. Mie nikifokewa kichwa changu chantetela, nasikia kinafanya nzee nzee. Usinifokee hata kidogo, kwa sababu uliniacha wewe mwenyewe. You leave me alone. Eh? What did you expect? Ni kitu gani ulichokuwa unategemea? Mie nimekwenda baa huko, nimelewa siku ya kwanza, ya pili nikaokota huyo Suwema Msungwa, ndio mtu aliyokuwa ananiliwaza hizi siku mbili ulizoondoka. Ui! Fumanizi, fumanizi! Bakari, katika vitu ambavyo mimi sivipendi kwenye maisha yangu ni kudhalilishwa hivi. Huu ni udhalilishaji. Ndio maana siku ile ulivyokuwa unataka kunichukua pale unipeleke nyumbani kwako, nilikuuliza mara mbili mbili, umeoa? Ukaniambia ndiyo umeoa, lakini mmetengana na mke wako, ameenda kuolewa na mtu mwingine Mkongomani. Hiki ndo ulichokipanga mimi kuja kunifanyia Bakari. Bakari Kiboga, huu udhalilishaji mimi siutaki. Sitaki kudhalilishwa. Mimi Msungwa ndio Msungwa, lakini sitaki kudhalilishwa. Fumanizi. Jamani, fumanizi.
Wewe.
Fumanizi jamani, naibiwa mume wangu.
Wewe mama wewe.
Naibiwa mume wangu na Msungwa jamani, fumanizi. Bakari, Bakari, mwambie mke wako aache hizi mambo hizi, atanijazia watu, ujue atanizalilisha.
Fumanizi.
Bakari, mke wako atanizalilisha Bakari.
Fumanizi jamani.
Bakari, mimi najiheshimu. Bakari, mimi najiheshimu, usinione hivi, najiheshimu wewe mama wewe. Shangingi mpaka ukwaju wewe. Ungekuwa unajiheshimu usingelikuja kwenye nyumba za watu kwa mume wa mtu usiku wa manane huu. Shangingi wewe. Jamani, fumanizi.
Ui.
Nazalilika leo.
Fumanizi.
Nazalilika kwa kweli. Na ninavyolijua hili jiji, kila kona ya mtaa watajua leo Msungwa kafumaniwa. Anyway, Bakari, ina maana hii ndio sababu ya wewe kukataa kuungana na mimi kwenda kuishi kwa yule kijana wa watu ambaye ametufanyia hisani, ili uendelee kubaki hapa nyumbani uwe huru, uingize malaya zako, si ndio? Endelea kuimwaganya baba, endelea kuimwaganya. Naiona kabisa UTI kwenye upara wako. UTI ile inakunyembelea mzee Bakari Kiboga. Kwa heri. Mke wangu, Bimlole. Bimlole. Ah. Halo. Hoji mundani. Mbona nasikia harufu ya sabuni? Inaonekana mtu alikuwa anaoga humu bafuni si muda mrefu. Eti. Mbona mlango wa choo umefungwa kwa ndani? Hey. Hey. Mlango huu umefungwa kwa ndani. Huku utakuwa na mtu huku. Wewe bwana, hebu jitokeze bwana, mimi afande Kwito. Si mtu mbaya mie. Hello. Bila shaka Gura atakuwa kafungiwa. Gura mwaogeshwa. Nilisema mie. Huyu bwana hakuna sehemu yoyote alokwenda, huyu hajapotea, huyu kafungiwa ndani na jimama huyu. Ona sasa bafuni huku kumefungwa kwa ndani, halafu mtu naita haitiki. Gula mwaogeshwa. Ya Rabbi Mola, gula mwaogeshwa. Oya. Sasa unijibuni basi, sasa hivi mnavyokaa kimya huko, hata kama mko faragha, mie nitawaharibia hiyo faragha yenu, mtaona sina heshima. Nimetumwa kukutafuta bwana Guram, nataka kujua kama uko ndani huko, sema tu bwana nipo, ili mie niondoke nikamwambie Guram yuko sehemu fulani hajapotea. Watafuta na mkewe bwana we, wacha umalaya. Gulam, wacha umalaya we bwana we, ye. Gulam, wallahi napita na mlango huu. Napita na mlango huu. Ndio tunahangaikia kuvunja mlango wa chumbani hapa. Mlango nao ni mgumu, sijui mlango wa chuma. Tuvunje tu, tujitahidi hivyo hivyo mdogo mdogo.
Naona kama naleta matokeo. Inaweza inavunja kweli hapa. Oh my God. Yesu Kristo. Sara!
Si huyo anaita.
Sara!
Huyo. Wewe uko wapi?
Nipo ndani humu mtumishi, nipo ndani kiboko ya wachawi, niko salama kabisa, niko buheri wa afya.
Kumbe yuko ndani.
Naomba msivunje mlango wangu, tulieni. Na mkivunja mlango mkaingia huku ndani nitawamwagia radhi kwa sababu niko uchi. Please, niacheni, niko salama kabisa.
Sasa mbona unatutia wasiwasi sisi?
Sasa unatutia wasiwasi.
Nahitaji kufanya maombi mwenyewe peke yangu kwa siku hizi kadhaa. Nazungumza na Mungu. Nikiwa sawa nitarudi madhabahuni.
Kwani una shida gani kiboko ya wachawi?
Nitarudi kanisani nitakapokuwa niko sawa. Bado nina kipindi kirefu cha maombi. Nikiwa sawa nitarudi kanisani. Naomba mniache.
Basi fungua ili tukuone
Tuna wasiwasi mkubwa sana na wewe
Oh my God.
tuhakikishe.
kiboko.
Msifungue mlango huo kabisa. Niacheni, niko salama. I'm good.
Basi tumwacheni.
Right?
Yuko sawa, anadai.
Tuondokeni bana. Sara, chukua watu wako, ondokeni, nendeni kanisani, mkanisubiri huko.
Abe?
Nikimaliza misa yangu na maombi yangu, basi nitakuja kanisani kuwaeleza. Nazungumza na Mungu.
Haya jamani, tuondokeni.
Okay.
Tuondokeni.
Angalau acha waondoke. Nimekuja kuyasamehe maisha yako, lakini iwe mwanzo na mwisho kuja kuifyokola fyokola tena familia yangu. Umshukuru sana mwalimu Lomodiahona, maana yeye ndo alikuja nyumbani kwangu akakuombea msamaha, lakini nilikuwa na ratiba ya kukuacha hivyo in your rest of your life. Acha tu nikusaidie tu, acha nikusaidie. Mjomba Nchumali, imfyokola ntende mweditako. Ai, imfyokola ntende mweditako. Mame, imfyokola ntende mweditako. Bwani, imfyokola ntende mweditako. Aya, imfyokola ntende mweditako. Fyatuka. Iya, fuvu. Dino, ditendo untendele dino. Adino, itendo lyaifa. Agwe kwa mkomi. Kwa mkomi kabisa gwe. Na sikwenda kunyamala. Sikunyamala. Ani sikunyamala. Kosoko. Kama ni kunyamala, basi niruhusu gwe unikole idako. Sikukubali. Lazima nilipize kisasi bro, mjomba. Lazima nilipize kisasi. Haya, miedu ikulonga inyamala tu. Kama kweli unataka vita na mimi, shega tuendelee. Ila mimi nimetimiza wajibu wangu. Mtoto wangu kamaliza kufanya mtihani wake kwa amani kabisa. Amerudi nyumbani. Mwalimu wako Domo Kaya yule mwenye domo legevu akaja akaniomba msaada nikusaidie, nimekusaidia. Huo ni wajibu wangu. Kama utataka vita iendelee, acha iendelee. Kwa heri. Nizalilisha sana huyu. Amenizalilisha sana fuvu. Nikimwacha huyu atazoea, atanizoea vibaya. Nitaonekana mimi sina tofauti na Khadija Kopa. Lazima nilipize kisasi kwa namna yoyote ile. Lazima nilipize kisasi.
Huyu mama hajionei huruma jamani. Hajionei huruma kabisa. Umetoka kwenye heka heka za ububu, huongei. Haya, umepata fursa ya kuongea. Fanya ibada, muombe Mungu wako basi akutolee na hayo marangirangi. Bado tena unajiingiza kwenye matatizo mengine. Risasi mbili kwenye kizazi, risasi moja mguuni. Sidhani kama atapona huyu. Huyu ndo Jalajalalu tena, tumemkosa Bikachala. Rest in peace. Mungu ametoa na Mungu ametoa, jina lake lihimidiwe. Vipi sasa Bakari Kiboga, na mimi niondoke au? Msongwa. Sasa unaondoka unakwenda wapi tena na wewe? Unataka kuniacha mara hii? Mke wako akirudi tena, umfundishe kauli za kuongea na watu wazima. Hata kama amenifumania, lakini asinichukulie mimi mnyonge kiasi hicho. Aje afute ile kauli yake aliyosema kwamba akikuangalia wewe kwenye upara, sijui anaiona UTI. Ina maana anamaanisha mimi nitakupa UTI wewe? Zitakuwa ni hasira tu zile. Cool down. Cool down msumba wangu. Mimi mwenyewe swala la kuambiwa kwamba eti akiutazama upara wangu anaona UTI, hilo swala limeniuma sana. Yule mwanamke kachukuliwa na Wakongo, lakini bado tu anaendelea kutofyola moyo wangu. Au tofyola moyo wangu, tofya tofya.
Tofya tofya. Ina maana mie kuwa na mwanamke mmoja tu huko ndani nimekuwa kosa, mbona yeye aenda kulala kwa mkongomani? Kwani we hapo bado unampenda mke wako? Ila swali limekaa kimtego mtego na mke wangu Bimlole. Sasa kigugumizi cha nini tena? Jibu swali uliloulizwa, jibu straight. Unampenda bado mke wako Bimlole huyo? Ndiyo, bado nampenda sana mke wangu na mtoto wangu Shemtoi. Aha. Halafu mimi unaniweka katika kundi gani? Si kundi lako nilishakwambia Msungwa, unalijua. Mbona unataka kuntia stress bwana na wewe? Hebu niache. Niache mwenzako na stress, usinichanganye akili. Bakari, kundi langu mimi ndio hilo ulosema kwamba ni la kisuzio. Mimi kisuzio. Bakari, mimi nakupenda Bakari. Bakari, mimi nakupenda na siko tayari kukuacha. Msungwa, mimi nilikuchukua kule baa kwa sababu ya kuja kutoa stress tu. Nilikuja nipumzike na wewe, unipunguze angalau mawazo, stress zangu zipungue kichwani, na sio kwamba eti mimi nilikuwa na ratiba ya kuishi na wewe Msungwa. Msungwa, mimi na mke, nina mtoto. Mke wangu amekuja hapa katufumania. Basi mie nitamueleza haya mambo yatakwisha, lakini sasa mie sitaki Msungwa. Msungwa niache. Mimi siwezi kukuacha Bakari Kiboga. Nimeteseka miaka mingi sana bila ndoa. Leo hii nimepata bahati ya kupata mwanaume, hata kama ni mume wa mtu. Lakini mimi nakwambia Bakari, mimi siwezi kukuacha. Mimi nakupenda Bakari. Nakupenda mpaka kufa kwangu. Siondoki hapa kwako. Sasa mie na mke nishaoa. Wewe jina lako kamili ni nani?
Ni nani huyo?
Nakuuliza wewe Bakari Kiboga, jina lako kamili unaitwa nani? Mimi jina langu nilopewa na wazazi ni Bakari Abdulazaki Kiboga, lakini maarufu Bakari Kiboga. Basi hicho tu ndo nilikuwa nataka kukijua. Ni Muislamu wewe, kuoa wawili sio haramu. Mimi nitakuwa mke wako wa pili. Ina maana hii ndo ilikuwa nia yake Bakari Kiboga. Alikuwa anataka tu pale niondoke ili aingize mwanamke mwingine. Na ni kweli, kwa sababu hata siku mbili hazijaisha. Yaani ni siku moja tu nimeondoka pale, narudi leo tayari kashaingiza mwanamke mwingine. Maana yake kumbe alikuwa anahitaji tu nitoke tu, nijichanganye kutoka tu ili aingize mwanamke mwingine. Bakari, mimi bado nampenda Bakari Kiboga jamani. Kwa nini ananifanyia hivi jamani? Kwa nini ananifanyia hivi Bakari Kiboga? Bakari Kiboga, kwa nini unanifanyia ukatili wa namna hiyo? Lakini mme wangu, mimi nakupenda mimi. Na mimi nilikuwa nataka tuondoke tu hapo tuje tuishi maisha kidogo angalau na sisi tuwe kwenye rekodi ya kuishi maisha kidogo ya kifahari. Kumbe mwenzangu ulikuwa unataka mimi nitoke, niondoke tu hapo ili mradi ulete mwanamke. Aishe mama, vipi mbona unalia?
Hapana mwanangu.
Usiseme hapana kwa sababu mimi nilikuwa hapo mlangoni. Nilikuwa nakusikiliza mwanzo mwisho unalia. Sasa uniambie ni kitu gani kinakuliza? What happening? Natoka nyumbani saa hii mwanangu, katika hali isiyo kwa ya kawaida. Baba yako nimemkuta na mwanamke mwingine. Yaani baba yako kumbe alikuwa na nia ya kutuambia sisi tuondoke. Ndio maana alikuwa hataki kabisa, katu katu kakataa kuja kuishi na sisi hapa. Kumbe alikuwa anataka tuondoke ili aingize mwanamke mwingine. Babako yuko na mwanamke mwingine, una mamako mwingine mpya huko Shemtoi. Mkubwa naye. Aja, mbona hiyo imekaa vizuri hiyo? Safi. Safi kabisa. Kongole mzee. Safi kabisa. Wewe nawe kumbe una akili finyu eh? Bado hujakuwa mwanangu. Unashangilia mazuri haya. Mama, mimi katika vitu ambavyo nilikuwa nahofia sana ni lifestyle ya mzee pale nyumbani, kwa sababu I know my father, he don't know how to cook. Umeona? Hawezi kupika, kufua nguo pia hawezi mzee yule, mikono tayari ishalegea ile. Sasa kama amepata mwenza, kuna mtu amekwenda nyumbani pale kwenda kumsapoti, ni jambo la kheri. Mimi naona hajafanya vibaya. Acha kama amepata mtu basi tunajua mzee yuko katika mazingira salama, atapikiwa chakula, atafuliwa nguo na pia atalala vizuri, atadekezwa. Shemtoi, hebu niache kwanza, maana naona kama unazidi kuniletea stress tu. Wewe mawazo yako ni mafinyu, akili zako ni finyu, bado hujakuwa. Ukikua ndo utajua maumivu ya mapenzi.
Najua.
Ondoka nipishe.
Ndio basi tena. Huyu jamaa mwisho wa siku atafanikiwa kuvunja huu mlango, ataingia ndani, atanikuta mimi. Oh my God.
Toba Maulana, toba Rasuli, toba Maulana. Jala jalalu, jala jalalu, jala jalalu, jala jala. Wewe ni wewe tata ni jala jalalu, jala jala, jala jalalu.
Sasa ndo kitu gani hicho afande?
Mbona unaimba wimbo kana kwamba umekutana na maiti ama umenikuta mimi nimekufa? Mimi sijafa, I'm still alive. Mimi bado ni mzima bana.
Hakuna mtu mzima mwenye rangi kama ya kwako blaza. Watu wazima wote tuna rangi ambazo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Wewe si mtu tena, we ni mfu. Nakutana na mzuka. Jamani, mzuka uno. Nakutana na mzuka huku mwenzenu nyie. Gula mkawa mzuka. Ndondocha.
Ebu acha hayo mambo yako bwana. Acha hayo mambo yako we afande. Mimi ni mtu tu kama mtu mwingine wa kawaida. Sijafa wala nini, wala sio mzuka. Lakini tu ni changamoto imenikuta. Najua mke wangu ndo kakutuma unitafute, si ndio? Mke wangu ananitafuta sana eti eh?
Ha, ndo mara yangu ya kwanza tangu nzaliwe sijawahi kuona ndondo kunyele. Ndondo kunyele. Jamani, ndondo kunyele dino. Ili huku soki. Jamani, soki dino. Kwanza mimi nimesimama hapa nasubiri nini? Nimeuchoka ugali nini mimi?
We Kwicho. We Kwicho we. Sasa wewe ndo msaada wangu wa mwisho basi, njoo rudi. Afande Kwicho. Oh my God. What the fuck? Ah. Kwani imekuwaje? Niko hii si selo hii. Nimetiwa selo. Afande! Kwani imekuwaje? Tuliza wenge mzee wangu. Tulia kama ulivyo, usichekeluke. Ukichekeluka tu mimi nitakuonyesha. Nitakuonyesha cha mtemakuni kabisa. Umeua. Ushaua mtu huko.